Elikunda TV.
Unafanyika zaidi ya nchi 180 ulimwenguni kote, na kwa Tanzania ni moja ya nchi ambayo inaotekeleza huu mradi. Tunashirikiana kwa karibu na Shirika la Kazi Duniani ILO, ambapo mimi naongea ni master trainer wa huu mradi na timu nzima ya Lambokile ni wakufunzi wa huu mradi. Lengo kubwa ni kuwafundisha watu jinsi gani ya kuanzisha biashara zao na jinsi gani ya kuweza kuimarisha biashara zao. Lakini mradi wa pili ni mradi ambao unaitwa Mtaani Fund. Huu mradi wa Mtaani Fund ni mradi ambao tunaofanya ili kuwawezesha vijana ambao wako mtaani waweze kuja kwa pamoja kimakundi na kuweza kuwapa elimu ya jinsi gani ya kuweza kujitafutia vipato na kuweza kufanya shughuli mbalimbali na kupata fursa kutoka serikalini kwa kupitia miradi mbalimbali ya kiserikali na wadau wengine wa kitaifa na kimataifa. Lakini mradi wa tatu ambao ndio tumewaiteni leo kuweza kuwajulisha ni mradi ambao unajulikana kama The Future Want Project, na moja ya mikakati ya kutekeleza huu mradi wenye dhamira ya kuweza kuwabadilisha vijana kimtazamo na kuweza kuifikia kesho waitakayo kulingana na matakwa na mahitaji yao. Tuzo zinajulikana kama The Future I Want Award and Summit. Kwa kifupi chake unajulikana kama FISA. Kuna tuzo nyingi zinazotolewa, lakini tuzo zetu zina upekee ambao upekee wake ni jinsi gani ambavyo watu wanaweza kahusika kwenye hizo tuzo, lakini jinsi gani ambavyo tunaenda kuzitoa hizo tuzo. Kwa kifupi, hizi tuzo zimeanza kutolewa mwaka jana, kama nilivyosema, zinaitwa FISA Awards, The Future I Want Summit and Award. Na lengo kubwa jinsi gani ya kuweza kuomba hizo tuzo kwa kupitia tovuti yetu ya www.lambokile.com. Tumeeleza mle kuna fomu ya jinsi gani ya kuweza kuzijaza. Tumebakiwa na siku 4 kutoka siku hii ya leo na zimeshapita siku 5, lakini utaratibu wetu ni kwamba lazima mtu aji nominate yeye mwenyewe, ajieleze kwamba yeye anataka hii tuzo, anaona nafaa. Njia nyingine ya pili ni kwamba mtu ana uwezo wa kupendekeza na watu wengine wengi. Kwa timu yetu ya majaji ambayo inahusika wadau mbalimbali waliobobea kwenye hilo swala la kuweza kufanya tathmini kwa vijana wakiwemo kutoka ndani na nje ya Tanzania, inakaa kwa pamoja kuweza kupitia yale maandiko yote ya hao vijana na mwisho wa siku kuweza kutoa watu watano bora, ambao hao watu watano bora watakuja kukutana kwa pamoja kwenye siku ya summit ambayo itakuwa tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2019. Lakini siku hiyo watakuja kutoa azimio ambalo litakuwa linaeleza wao wanataka kesho wanaoitaka iweje, lakini watakuwa na wadau mbalimbali wa kiserikali ambao watakuwa wanasikiliza hao vijana wakiongea. Lakini tutakuwa na dhima yetu ambayo inasema mchango mkubwa wa ubunifu katika kupelekea Tanzania ya viwanda. Kwa mtu na wadau mbalimbali wataeleza jinsi gani Tanzania wanahitaji ya viwanda na kuongelea ubunifu iweze kuwasaidia kuweza kufikia kesho ambayo wanahitaji.
Lakini mbali na hapo, tuzo hii iweza kunisaidia pia kwa sababu ni kigezo ambacho huwa kinatumika kama unahitaji kupata ruzuku kutoka kwa wadhamini mbalimbali, watakuuliza unafanya nini katika jamii. Lakini imeweza kunisaidia pia kuweza kutambulika na kuaminika kupitia embassy mbalimbali.
Pata habari zetu, bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.